Karibu Mheshimiwa Bishop Chancellor Moses Kirima kutoka Central Imenti. Karibu Mheshimiwa.
Haya. Asante. Akristo, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili, nifanyieni hivi tu kama mikono inainuka. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Mheshimiwa Rahim, kwa kiongozi wetu wa kanisa ya Kimethodist, Presiding Bishop Tombura, ambaye ni rafiki wetu sana, our Deputy President, mgeni wa heshima wa mchana wa leo Bishop Mutwiri, ambaye ni wa kutoka constituency yangu, ile nusu ilienda juu. Makasisi wale wote tunao mchana wa leo wakiongozwa na mabishops wetu, Saidi Bishop wangu wa Nkubu Synod Bundi, na wageni mashuhuri wakiongozwa. Yangu ni machache kwa sababu leo tulisema tusiseme siasa. Mimi ni mjumbe wa Central Imenti. Huyu rafiki yangu hapa ni neighbour wangu, na kusema ukweli tulisimama hapa tukimtawaza Bishop Uhuru. Wakati huo hakuwa president, walikuja hapa na naibu wake, na kwa sababu tumefanya kila kitu, Wakristo wenzangu, tukitoka hapa, naomba Bishop, presiding bishop, kama itawezekana tufanyiwe maombi kidogo tu kama ile tulifanyia Uhuru, na unajua tulimfanyia akawa mkubwa. Najua mimi ni mtu wa maombi, mimi ni pastor, si bishop. Najua ukisema bishop wao wataenda kuniripoti kwa bishop wangu, nitafukuzwa bure kwa kanisa, sababu unanipatia madaraka sio wangu. Kwa hivyo nikimalizia, naomba hivi hapa Meru, kwa sababu tunajulikana kwa kuweka ahadi. Tulipotokea hapa 2017, kama nakumbuka, mbele ya August ile tulipigiwa kura, tulikuja Makutano, tukaenda Kariene, tukaenda Gakoromone, na kuna kitu tuliambia watu, na wale tuliambia si wengine, ni hawa wenzangu, hawa Meru wenzangu, sababu wakati huo mlikuwa mmeniweka mbele sana, na nilikuwa hata naimbisha wimbo. Hata hiyo wimbo nafikiri hawa watu wanaijua yote. Basi ile ya kwanza ilikuwa ikisema, "Wioke Mwathani, ina mumenye wega, iwona wona thina kuoya wi moko-inĩ make." Kama mnakumbuka, nilikuwa naongoza Uhuru Kenyatta na hiyo wimbo, hata Gakoromone wale walikuwa huko, na ndiye alikuwa akiniambia, "Pastor, piga wimbo." Na tukimaliza na wimbo akiongea alikuwa akisema, "Yangu 10, ya naibu wangu ngapi?" Sasa Wameru, si mnajua sisi tunajua kuweka ahadi. Hiyo ahadi iko ama haiko? Iko, nionyesheni, iko ama haiko? Ahadi iko ama haiko? Kwa hivyo sisi tunaomba haya, Raimu, ukichukua hii kitu, kama watu wa Mlima Kenya, Deputy President alisimama na sisi 2013, hatungepata hiyo kiti. 2017 akasimama na sisi. Sasa kurudisha mkono 2022, kuna makosa yote watu wetu? Si turudishe mkono? Kwa hayo machache, Mungu ambariki, na mkifika Easter, muwe na Easter mzuri, na msherekee kusulubiwa kwa Yesu, tuoge madhambi yote, tuwe watu wapya. Bwana Yesu asifiwe. Wapi? Raimu.
Aya, mpigieni makofi mheshimiwa.